Moyo kwa watoto ambao wamezaliwa na matatizo wa moyo. Mpaka sasa umekwisha pata watoto 120 na bado napata simu mbalimbali mbali. Na hao yote wametokea kwa Mwanza, Morogoro, wametokea Mwanza, Morogoro, Tabora, Arusha, Moshi, Njombe. Kwa watoto 100, mtoto mmoja anazaliwa matatizo ya moyo. Na Tanzania mzima karibu 20,000 children are born with repairable heart defects. Na sisi iko heart center moja tu. So we are trying to help the government in public-private partnership to help these children who may die needless deaths. Si baada ya hiyo kambi ya Dar es Salaam na Zanzibar, sisi atafanya kutano, atachagua priority iko nani. Those who are in priority list, they will fly first. Na kama anapata hela zaidi, hata sisi sponsor 200 children. Gharama sisi bado hajajua, lakini we are thinking of 4 million shillings. But because of Lionism, our banner, naweza pata free surgery. So we are waiting for free surgeries from different hospitals.
Sisi kwenye Lions duniani tumetimiza miaka 100 na tunasherehekea miaka 100 za Lionism duniani nzima. Na mwaka hiyo tuliamua na Dr. Kanabar na Regency Medical Center na club yetu wa Lions Club of Dar es Salaam Host kwamba tutachanga na tutachukua watoto 100 wanakuwa na tatizo ya moyo na tutawapeleka kufanyisha matibabu ya moyo. Na kama tutapata hela zaidi nini, tutawapeleka watoto wa zaidi. Kwa sasa tayari sasa hivi tunayo watoto 120 wameshakuja kwenye kempu hizo. Kesho tunaenda Zanzibar na kesho kutwa, na watoto hata wapo wako huko wanayokuwa na matatizo ya moyo. Leo miaka 33 na juu, Regency Medical Center na Lions Club of Dar es Salaam Host tumeshirikiana naye, tumepeleka zaidi ya watoto 3,500 na wametibiwa, na 95% au 98% ni success rate tumepata. Na wengi wameshakuwa wazazi na wana watoto sasa waliotibiwa. Tunashukuru sana kwamba Mungu ametupa uwezo hiyo na tunapata watu, tunapata mchango kwa watu mbalimbali, na tuna hata kwenye banners wa Lion tunaweza kupata vitu yoyote kwenye concessional kufanya surgeries hizo. Tunakuwa na kempu mwezi moja mara moja na speciality tofauti tofauti kwenye hiyo hospitali ya Regency Medical Center Dar es Salaam. Lakini kama ipo sehemu zingine kama Mwanza au Tabora au sehemu hatuwezi kufika, itakuwa local experts wa hospitali ile au clinics huko wata refer cases hapa, na every month tutakuwa na referrals hapa, wataona watoto na hiyo ni ongoing camp, ni ongoing project, sio ni kama leo miaka 100 imetimia tunafanya watoto 100 na that's it. No, tumeshatibia watoto 3,500 juu ya miaka more than 35 years. So this is an ongoing thing, and tunaomba kwamba na we expect that this will go on even for the next 3 more decades or more. So if tutakuwa na watoto wengine watakuwa wamezaliwa na matatizo hiyo, tutatahudumia wao, na kwenye watoto hawa 100 wakiondoka, tutataweka camp ingine, tutajaribu kama tuna kiwango hizo au tunapata concessional surgeries, tutawapeleka wengine vile vile.
Mimi naitwa Dr. Teja Mendusingh, nafanya kazi hapo Regency Hospital. Mimi daktari ya bingwa ya dawa. Jana na leo tumeanza uchunguzi wa moyo wa watoto ambayo ana shida ya mtundu na valve. Tumechagua karibu ya 30 jana. Leo karibu ya 70 anamsubiri nje kwa ajili ya hiyo. Tumeanza mapema leo, karibu ya 20 tumechagua asubuhi, tangu asubuhi, ambayo anahitaji operation, ambayo anahitaji na ni screening zaidi ya moyo, anamsubiri leo.
Matatizo ya mtundu kwenye moyo, tumepata wengi ana tatizo la tundu ya moyo.
And my cardiac camp
Inawezekana anakutibiwa vizuri India, baada ya operation anaweza kupona vizuri.
How are you?
Lakini kabla anaenda India tunaanzia dawa.
Today 75 patients are here and we haven't thought the work.
Sawa, akianzia dawa atapona, maji itakutoa kwenye moyo, atapona vizuri, alafu anapelekea India kutengeneza ile mtundu.
What hospital you come?